Nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote unaponitazama tena wakati huu. Siku ya leo kuna kitu ambacho natamani nikizungumze, ambacho ninaona kimekuwa ni changamoto kubwa na ni tatizo kubwa kwenye mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kitu ambacho nataka kuzungumza leo ni kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 9. Kwa Wakristo wengi pale hilo andiko tunalifahamu, hata tungeamshwa usiku wa manane, kwa sababu hayo maandiko ni sala ya Bwana, na wote makanisani mwetu tumekuwa tukiimba hiyo sala ya Bwana. Lakini najaribu kufikiria kwamba ni kiasi gani sasa tunaiishi hiyo sala ya Bwana au tuna uelewa wa kutosha kuhusu hiyo sala. Ona pale Yesu anawaambia wafuasi wake au wanafunzi wake, anasema basi ninyi msalipo salini hivi. Neno la kwanza kabisa analoanza nalo anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Hilo neno ndilo ninalotaka kulizungumza. Anaposema mseme Baba yetu uliye mbinguni, hii inamaanisha kwamba huyo baba hana mtoto mmoja, huyo baba ana watoto wengi, na ndio maana hasemi semeni baba yangu uliye mbinguni, hasemi hivyo, anasema sema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake tuko watoto wengi wa huyu baba aliye mbinguni. Sasa wakati najaribu kujiuliza kwamba sasa huyu baba wa mbinguni anaposema tuseme baba yetu uliye mbinguni mwenye watoto wengi, hao watoto ni wakina nani? Ndo swali ambalo leo nataka pia tujiulize mimi na wewe. Nikajaribu kuwaza, je, hao watoto ni wa KKKT ambao Mungu alikuwa anawaambia waseme baba yetu uliye mbinguni? Ni wa Anglican? Ni wa Romani? Ni wa TAG? Ni wa Pentecost? Ama ni wakina nani hao watoto? Jibu tunalipata kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Ina maana Mungu wetu watoto alionao si, yani watoto wa Mungu hatuwatambui kwa dhehebu, hatuwatambui kwa makanisa yao wanayotoka. Unajua leo hii kumekuwa na maswali ambayo mimi nayaona kwangu hayana maana yoyote, na haya yameweka ukuta kwenye mwili wa Kristo, yani ndani ya kanisa ama ndani ya mwili wa Kristo. Leo hii mimi nimeona hata mtu anakupigia simu anakwambia, mtumishi wa Mungu Leah, tunabarikiwa sana na huduma yako. Tunatamani uje na huku kwetu upate kutuhudumia, lakini nina maswali machache tu ya msingi. Wewe ni dhehebu gani? Dhehebu langu wewe linakuhusu nini? Au dhehebu langu mimi wewe linakusaidia nini? Hilo kwangu mimi sioni kama ni swali la msingi zaidi ya kusema ni swali la kitoto na ni la mtu asiyejielewa. Mimi ninafikiri ungeniuliza, Leah, wewe tunatamani uje ufanye huduma huku kwetu. Je, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mimi nafikiri hilo ndo swali la msingi ambalo tunatakiwa kuulizana. Sasa leo hii unakuta watu wamekuwa wakibaguana ndani ya kanisa hili hili au ndani ya huu mwili wa Kristo. Wengine wanasema sisi ni watu fulani na sisi ni wa dhehebu fulani. Kwa hiyo watu wametengana. Leo hii imekuwa mbaya sana hii hali. Imefika mahali wakati mwingine utashangaa kanisa hili ama dhehebu hili haliwezi kualika wa dhehebu hili kwa sababu tumeshaingiza hali ya udini. Na hiyo hali mimi nasema si udini tu, ni ubinafsi umeingia. Lakini Mungu wetu si mbinafsi, na Mungu kwa taarifa yako hamtambui mtu kwa dhehebu lake. Unajua kuna kitu ambacho watu hawajui. Dhehebu ukienda serikalini linatambulikana kama taasisi tu, na ndio maana huwa yanasajiliwa. Kwa hiyo ukienda kama ni KKKT utakuta kuna mtu ambaye ni muasisi wa hiyo. Ukienda TAG pia utakuta kuna muasisi wake. Na ukienda kule yamesajiliwa kabisa kama taasisi. Unanielewa eh? Sasa kanisa mbinguni halitambuliwi kama taasisi. Kanisa mbinguni linatambuliwa kama familia ya Mungu. Hii familia ya Mungu ndio wengine unakuta wako hapa, wengine wako hapa, lakini Mungu anapoangalia, anachokiangalia ni familia yake, ambayo hiyo familia Mungu anaipima au vigezo vyake ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ndicho Mungu anakiangalia. Haijalishi sasa wewe ni TAG. Unajua unaweza kuwa ndani ya TAG na hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au hata kama umemwamini hauishi kama alivyokuagiza kuishi. Haleluya. Na kuna wengine pengine unaweza hata ukawadharau ukasema wale ndio hawamjui kabisa Yesu, lakini unakuta ndio wako vizuri kabisa mbele za Mungu. Kwa mimi nafikiri umefika wakati, hebu tuache haya mambo ya kitoto ya kuanza kuwekeana ukuta eti kwa sababu ya madhehebu. Lakini mimi nafikiri tufike mahali hata kama tunaona watu fulani wana mapungufu fulani fulani kwenye dhehebu, mimi nafikiri ni wakati wa kusaidiana kama mwili wa Kristo, ili wote tukae kwenye mstari, ili Yesu anapokuja aje kuchukua kanisa ambalo liko safi. Yesu anapokuja hata angalia dhehebu lako my dear, atakachoangalia ni je, ulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na uliishi kulingana na neno lilivyokuagiza. Haleluya.
Wacha niishie hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.